So ilikuwa sasa vile tumefanya Kwa Heri, hizo ni uongo na unajua mlango wangu iko wazi, kurudi nimeifungua, unasema hapana, hapana, huku kilia, mi navumilia, mi nakazana nakazana, after hii yote siamini bado naweza niambia.
Pana, hapana, huku ukilia mi navumilia, nakazana, nakazana, after yote nakuaga mi kwa heri, nami nakuachia kwa heri, kupenda mi siwezi, jamani mpenzi, kwa heri.
Noma. Wewe wanapelekwa studio huyu very fast.
Sing, I can
So ilikuwa sasa vile tumefanya Kwa Heri, so ikakuwa sasa tufanye, kwa sababu Kwa Heri ilikuwa song yangu, so ikakuwa sasa tufanye song yake featuring me.
sing. Yeah, oh. Sasa kuonyesha venye sasa yeye ashapanda bei.
Sasa alianza sasa pia alikuwa pia ana regret
Ah, yeah.
kwa nini tuli break up nini, so ilikuwa almost kama continuation ya
Ah. Ah. Wow. Then now that's the second album.
Yes.
Recently? Umetoa ngoma recently?
So the third, sasa unajua tuko 2010, sasa tuko 2021.
Yeah. Tuko mbali sana.
Mimi tuko mbali. Tuko almost 11 years ago.
Ehe.
So 20 around, so vile Ngeli ya Genge the album ilifanya poa, nilitua sana, nikashinda awards mingi, nikakuwa nominated for MTV, nikakuwa nominated for Mobo, so many deals nini.
Na biashara nazo, you got so many deals. Kaingia kwa biashara sasa.
Yani nilikuwa busy sana. So naongea in terms of recording the next album.
Yes.
So the next album ilinichukua almost 2 years kumaliza. Hiyo album sasa my third album sasa because of my busy.
Because of your busy schedule, eh?
So it took me almost 2 years kumaliza. Hiyo album ilikuwa inaitwa Tutenge Ajayo, which I released in, nili release 2012. But kulikuwa na singles nilikuwa nimetoa prior to that. Most famous, ile wasee walibonga sana ilikuwa inaitwa Baba Yao, which nani aliipick? Waititu.
Waititu.
Waititu took the name from a song. So Baba Yao, kulikuwa na song nilifanya na Juliani inaitwa Sisiri. It was a song, nakumbuka maisha inatubamba si siri.
I think I remember it. Yeah.
I was just thanking God amenifikisha since 2001, 2012 bado tunapiga kazi. Alafu kulikuwa na song gani nyingine kwa hiyo album? Kulikuwa na song ilikuwa inaitwa Kuna Sheng. Ilikuwa pia hapo. Hiyo ilikuwa ni song ya mtaa, sasa ni kama wewe kuisikia. Hiyo ilikuwa ni ya mtaa, nilikuwa nataja hata mamtaa zote. So I think nilitoa hizo singles tatu.
I think hata naijua ni venye siwezi shikanisha, but I know all your songs, Jua Cali, because I've been listening to them since 01.
Unaijua. Yes.
You remember that was our days now.
Since hizo siku. Yeah.
Your guys we grew up with.
Yes.
Yeah.
So tukimove, so 20, hiyo ilikuwa ni 2012. So bado biashara kutua nini kuendelea mbele nini. So I recorded my fourth album. My fourth album nilimaliza 2015, nikairelease 2016. Ilikuwa inaitwaje? My fourth album ilikuwa inaitwa, jina imenipotelea. Wa! Jina imenitoka.
Ushaingia biashara kabisa, Jua Cali. That one. Which are some of the songs in that album?
Wale Mang'a. Unakumbuka Wale Mang'a?
Hiyo naijua, yeah.
I did it with hao mavijana, ni vijana wa Gengetone. The fourth album ilikuwa inaitwa Mali ya Umma.
Mali ya Umma.
Yeah, nimekumbuka. Kwa sababu hata hiyo jina Juliani ndo alianza kuniita hivyo. Mali, yani mimi ni mtu wa watu. Yani the people own me. So ilikuwa Mali ya Umma. So kuna hiyo Wale Mang'a which ililipuka kabisa. Alafu Safi Sana.
Alafu kuna Moto Sana. Hizo ndo singles nilitoa.
Okay.
Hizo ndo singles nilitoa. Those were the huge singles ni release kwa hiyo album. That's 2016, ndio. So now I'm almost done with my fifth.
Fifth.
I think it's my fifth album now.
2016 to date, what changed?
Yes. Yes.
Because it has taken so, too long. And I know it's what, but now I want us to come to that.
Yes. Yes.
I know it's the endorsements, it's the businesses and such.
Yeah. Yes, unajua sasa pia nilikuja nikakuwa family man.
Yes.
So lazima pia ujuggle hizo.
Utunze boma.
Yes, lazima utunze boma. Alafu pia biashara pia zilikuwa mingi, you have to diversify. Alafu pia lazima pia uhesabu pia corona, hizi almost 2 years, 3 years.
Yeah, 2 years. Yes.
But mi thank, naweza sema kuna silver lining in everything, kwa sababu ilinipatia chance ya kurecord hii album pole pole tu bila pressure.
Bila haraka. Unajua pia ushatulia mahali umefika pia, ushatulia una pressure.
Bila pressure, yes. Bila pressure yoyote. So but naweza sema yani kuna vitu mingi in terms of actually pia kusaidia vijana kumonetize mziki zao through YouTube. Hiyo ni biashara nafanya. Biashara pia tunafanya kuwasaidia ma young artists kumonetize mziki zao through Skiza. Hizo pia ni biashara tunafanya. So yani tumediversify tu ndio mahali pesa inakwama.
Yeah. And also to support the young guys.
Also support the young artist.
JuaCali, let me be honest with you.
Yeah.
There's something about you in the music and entertainment industry, and I don't know whether, and I'm sure many people may observe this, eh?
Yeah.
Your discipline in the industry.
Yes. Yeah.
Because ukiangalia from 01 to date in the music industry, it's not a joke.
Yes. Yes.
Even in the States, most of them have become bankrupt because they were not disciplined.
It's not a joke. Yes, yes. Yes, yeah. True. True. Yeah.
Maybe you would share with also the young generation about discipline in the music industry and what really has made you remain afloat, not relevant in this industry.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Unajua there is no one who, hakuna mtu anaweza kuprepare for fame.
Yeah.
What comes with fame? No one can prepare you. Hii ni kitu lazima itakupata, itakugonga kichwa.
And awareness. Yeah.
When lazima figure out vile utadeal nayo. So nikisema hivyo, the moment hii fame inakugonga, kwa sababu mimi ilinipata unawares, kwa sababu unajikuta hauwezi tembea tao, hauwezi ingia tu kwa supermarket, hauwezi vaa slippers, hauwezi panda mat, alafu pia watu kukupoint point.
Mat, huwezi panda mat, you'll be judged.
So hiyo ni kitu no one prepares you for hiyo kitu, especially hapa Kenya, mali unaweza kuwa famous but the fame haiambatani mfuko yako, haiambatani, haibalance.
Doesn't but the balance sheet. I balance.
So hiyo kitu inakupata. But now having a, wacha niite support system. Support system means having good friends around you,
Supportive.
family support. The moment uko na watu karibu na wewe, watu mimi, hawa watu wananiita Paul. They never call me JuaCali.
Hawataki kujua Jua Cali ni nini.
Huu ni wewe Paul, kwa sababu wao wameniona tukianza. So hao ndio watu wanaku keep grounded.
Yeah.
Hata hii fame ikikuja with all the pressures, uko na watu karibu wa kusaidia kuhandle.
So wakiona ni kama fame inakuingia kichwa, anakwambia, "Hey, what's wrong wewe, acha upuzi."
So unaona, so ni kama inakuingia wewe, wacha mchezo, what's wrong with you? So kuongea tu nao vijana wadogo ni muhimu sana kukuwa na support system, wale watu wanakusupport, sababu hii kitu si rahisi. Pesa ya mziki usually ni vile sahii internet imekuja nini, vijana wanaweza make pesa faster, but usually
And on YouTube, Boomplay, all this.
pesa ya msanii hukuja maybe hata after 7 years.
Wow.
Haikujagi tu kama truly unataka kukaa hapa for a very long time. Hii pesa lazima ikuje the right way.
So that time hiyo, tuseme hiyo 7 years, hizo 7 years lazima ukuwe na watu wanakuamini.
By the time ujenge those 7 years.
Kwa tuseme familia wakiona wewe hakuna pesa unaleta, wataanza kukuambia wewe enda kole, sijui enda usome.
Na nakushika mkono. Enda usome, wache hii upuzi umeanza.
Yes. Lakini upate watu wanakusupport, watu wanakubelieve hii kitu itafunguka. They'll support you, watakubelieve na itafunguka.
Yeah.
So hiyo ndio kitu naweza ambia vijana, get a good support system, pata ma managers. Na huwezi fanya kila kitu peke yako.
Peke yako.
Pata producer mzuri. Unaona, yani hii support system, hao ndo watu watakukeep grounded na utakaa kama msanii for a very long time.
Yeah. A very long time. Pia when you are ushakuwa sasa msanii, of course you guys make even more money through endorsements, influencing, mostly through corporates.
Yes. Yes. Yeah.
But kuna wasanii unapata hiyo fame inawaingia kichwa, wanasahau these are the guys who still pay me and give me deals.
Yes. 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 Yes.
And then the industry is so small, it's usually word, hey, mtu fulani huyo usijaribu, atakumes, atakupatia results.
Yes. Huyu achana na yeye, huyu. Yes.
Ah, mtu fulani msee ni fiti, ako disciplined, ako focused, they keep to their word.
Yeah.
What would you talk, as in, would you expound that much to the upcoming artists?
Yes. Yes, unajua tu bado inarudi bado tu kwa support system. Inarudi hapo tu kwa foundation yako. Kwa sababu ukiangalia hao mavijana vichwa zao zinaruka. If you dig deep, utapata huu ni mtu anataka kufanya hizi vitu mwenyewe. Anataka kujimanage, anataka yeye aimbe, anataka afanye nini.
Ah, yeah. Na hataweza.
Unanielewa? Hauwezi, you can't be an island. Huwezi fanya vitu peke yako. So inarudi tu hiyo kujibu swali yako, inarudi tu pale pale.
Your management team,
Yes, your support system iko aje?
your support system.
Yes. Familia yako wako aje? Wanakutreat aje? Wanakupatia hewa, wewe ni noma, wewe ni noma. Hapana, lazima watakumaliza.
Bas, watakumaliza.
So the moment hizi endorsements zinakuja, kwa sisi our first endorsement, kuna tukianza tu 2002 3, kuna mzungu mmoja aliambia Clemo, "Invest in your talent, invest in your talent, invest back in your talent." Unaelewa? So zile chapa tulianza kupata kwanza, ndio tulianza kununua mashini.
Exactly.
Mashini, tulianza kuimprove mashini zetu.
Yeah.
Unaona ukisikiza my first song na songs za from 2006, the quality ni tofauti sana, it's different because tulipata keyboard poa, tulipata computers mzuri, we got a good mic.
The quality is different. Yeah.
Just mimi nikienda show tukipata pesa tunanunua kitu hatuna, naenda show ingine tukipata pesa, so tuko tuna invest back, invest back. So through hiyo, the moment tunakuja hata kupata investment kubwa, because the moment si tulipata investment kubwa, our parents ndio walianza kutuharass, "Hameni kwa hizo nyumba rental, endeni mtengeneze nyumba, si mko na land?"
Mununue.
My parents wanatuharass, unaona?
Yeah.
Sa the dad, Clemo's dad ndo alisimamia hizo manyumba, yeye ndo alikuwa na mafundi nini. Kwa hizo nyumba tumezitengeneza, nyumba yangu iko hapa, ya Clemo iko hapa.
Wow.
So the dad ndo alikuwa na monitor what is going on.
Yeah.
So hiyo support system.
Very important. Crucial. Now, let me ask you. You guys mkianza mulikuwa na Nonini.
Yes.
Are you guys still together? Because I know you and Clemo are so close.
Yes.
Eh? Nonini, I think at the moment is in the States.
Yeah.
Yeah. So are you still, you guys close?
Yeye biashara yetu tulimaliza 2003. He left. Yes, alienda he pursued, alitoka Calif akapursue mambo yake. Na hiyo ni way back in 03.
Yeah, because I remember the songs.
In 03.
It's quite a while, eh?
Yes, in 03.
Ah, okay. Now, let's talk about some moments.
Yeah.
Like you were talking of sometimes even 7 years to start even making source of income or something.
Yeah.
But in the industry, of course, there are the good moments and the low moments. What are some of the low moments umepatana nazo ukasema, "Hey, mimi Paul, hapa kimeumana"?
Yes, si unaachana nayo. Low moments naweza pick moja. Tulikuwa tumeenda kuperform, hiyo ilikuwa maybe around 2005 hapo 4, tulikuwa tumeenda kuperform Busia. So tukaenda Busia tukapiga show. Alafu unajua usually si ulipwa before pande stage, but now the guy alikuwa akatuambia mimi nategemea hii mlango, so wacha tu collect tu chapa asubuhi tutasort.
Yes. And then to sort asubuhi. Kurukwa futi 10.
Tukasema sawa. Kuamka asubuhi kupigia jamaa simu, phone off, mteja.
Mteja.
Kumbe jamaa alikuwa, sababu Busia iko kwa boda ya Uganda.
Yeah.
We learned later alichukua chapa akavuka boda.
Alipotelea hapo akaingia.
Hata kwa song ya Sisiri mi mention hiyo kitu, wengine wanavuka boda kama Jaguar.
Poleni. Yeah, I remember.
Hiyo ndio reason nilimention hiyo so hiyo story ya Busia. So akakimbia. So sisi tunajaribu kumpigia, hatukuwa tunajua that time, sisi tunampigia tunampigia tumpati. So ikabidi tupigie the owner of the club. The owner alikuwa amelala, so akapigiwa akaamka. So akaambiwa wale vijana waliperform
Imagine hawakulipwa.
hawakulipwa na wako hawana hata fare, hatuna fare kurudi.
My goodness.
Hizo ni siku za Eldoret Express.
Yes.
So akaamka akakuja, kukuja akatuambia kwanza aka apologize, poleni nini, but akatuambia mimi I didn't contract you. So the best thing naweza fanya nitawapatia tu fare.
At least mfike home.
Cause mi siwezi walipa. Huyo jamaa alichukua chapa akaenda, I can't pay you. So akatupatia fare, si Eldoret Express mpaka Nairobi.
Mkafika.
So kwa njia uko conflicted, unasema hii kitu niachane nayo. Unanipata? So ilikuwa low moment.
And I think that time pia mlikuwa young, quite young.
Tulikuwa young, but we believed in ourselves. Ilikuwa ngumu sana, hata hiyo kitu haikututoa roho, but kulikuwa na some questions unajiuliza, hii kitu hii
Why? But mkasema yenyewe any other event you have to be paid.
Yes, pesa muhimu, yes.
Pesa muhimu kwanza. Ah, okay. So what's next in the industry, the music industry? What are your plans?
Next ni vile sahii at least hii corona bado iko hivi hivi, but I'm planning to release my new album. Imeisha, it's ready.
When do we expect it? Like around when?
Maybe around February
Unajua nitakuwa naingojea mimi nisikize.
utakuwa naingoja. Yes, hopefully February, March hapo. Yes, kwa unajua pia next year kuna bado maishu za politics bado nini, but I'm targeting February, March. Yes, itakuwa ready.
Sawa sawa, we will be ready for it.
Yes.
Yeah, so as we part ways, what's your last shot to your fans?
My last shot naweza sema big up sana kwa fans wa Genge. Yaani mi niko hapa mpaka wa leo almost 21 years manze in the game.
I think you are the oldest in the industry, Jua Cali.
Yes. Kuna kina Nameless. Nameless alianza like a year.
Ah, Nameless alikuwa mbele yako na Isa.
Kina Redsan walikuwa mbele yangu. Kina Isa.
But Redsan is quiet.
Yes, he's quiet.
He's been quiet for a while.
Yes, yeah, he's been quiet.
Nameless, yes, and Wahu.
But mtu kama Nameless, yes.
Nameless and Wahu.
Kina yes. Hao ni watu walianza like 2 years before me. Yes. So bado niko na watu, niko na group yangu.
Uko na nguvu yako, unakazana.
Niko na group yangu bado tunakazana. So big up kwa mafans kwa kutusupport, big up watu kama nyinyi, show kama hii kutuita, tuna connect na mafans in some other ways.
Thank you. Thank you.
Wasanii wote, unajua mimi ni mtu supportive sana. Hawa wasanii wa Gengetone nimewashika mkono na support kabisa. Nani media station zote, gazeti nani, hao wote wana support tu local.
Tuna support talent. Yeah.
Yes, uendelee hivyo hivyo.
Amen.
Yes.
Utuletee mtu anaitwa Jimwat. We are looking for Jimwat to get him back into the industry.
Huyo yes, huyo very fast.
We miss at 18. He was a very good musician.
Yes.
We still miss him, especially the guys in my age mates and such, my age mates and such.
Yes. Okay.
We miss Jimwat, we miss Pili Pili.
Yeah.
Tell them wherever they are, we still miss them.
Wakuje. Jamaa mmesikia? Next ni nyinyi kwa hii kiti, sawa?
Yeah, so thank you so much, JuaCali.
Sawa, thank you very much.
Much appreciation.
Ngumi ni mbwekse. Sema ngumi ni mbwekse.
Oh, ngumi ni bweks.
Ndio hiyo.